Flava kutokea nchini Tanzania. Bana, siku ya leo nimeona nikusanue kuhusiana na chati za iTunes za kule nchini Kenya, na ufahamu ya kwamba the way ambavyo mtu mzima Ali Saleh Kiba nazidi kufanya maajabu kupitia chati za iTunes za kule nchini Kenya. Na kama unakumbuka ngoma Mediocre mtu mzima Ali Saleh Kiba iliyoachiwa wiki mbili zilizopita, na kama unakumbuka iliachiwa mnamo siku ya Alhamis ya Septemba 24, 2020, na mpaka this time tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.5 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kama unakumbuka ngoma Mediocre mtu mzima Alikiba bana iliingia kwenye listi ya ngoma 200 ambazo zinafanya poa sana kupitia mtandao wa iTunes worldwide. So kibongo bongo hakuna msanii yoyote ambaye amewahi kuingiza ngoma yake kwenye listi ya track 200 ambazo zinafanya poa sana worldwide, isipokuwa tu King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania na kupitia ngoma yake ya Mediocre, au sio? Sasa turudi kwenye zile chart za iTunes za kule nchini Kenya, na kama unavyoona bwana kwenye skrini yako, hii ndo chati ya iTunes ya kule nchini Kenya. Na by the way unafahamu kwamba hapa kuna ngoma nyingi kama unavyoziona kwenye skrini yako. Hizi ni ngoma za baadhi ya wasanii kutokea nchi tofauti tofauti, lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba akiwa ameingiza ngoma mbili kwenye top 10 ya track ambazo zinafanya poa sana kwenye chati ya iTunes ya kule nchini Kenya. Bana, sio jambo rahisi, na ukizingatia Ali Saleh Kiba, ngoma ambazo zinaendelea kufanya poa sana kupitia mtandao wa iTunes kwenye nchi tofauti tofauti ni pamoja na ngoma ya Mwana, lakini pia kuna ngoma ya Aje. Bana, hizi zilikuwa ni ngoma kubwa sana kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Unaweza ukashumu ngoma kama Mwana ni ngoma ambayo imeachiwa takriban kama miaka 5 iliyopita, lakini mpaka leo ni miongoni mwa ngoma ambayo inazidi kufanya maajabu sana kupitia mtandao wa iTunes, au sio? Lakini pia kuna Chupa la Aje, moja track ambayo kiukweli ilimpa mtu mzima Ali Saleh Kiba tuzo takriban kama 17 kupitia wimbo mmoja. Mtakumbuka kwa wale ambao mmekuwa mnafuatilia mziki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba since way back, bana, mtakuwa mnafahamu hichi ambacho na kusogeza right now kutokea hapa Bongo Media 1. Na by the way, kupitia chati hizi za iTunes za kule nchini Kenya, kama unavyoona Rena kwenye skrini yako, nafasi ya kwanza kwa wiki iliyopita bana imeshikiliwa na BTS kutokea kule nchini Korea bana, na ngoma yao mpya, not ngoma yao mpya, wakishikilia na ngoma yao inafahamika kwa jina la Inna Cheed. Lakini pia nafasi ya pili kwenye chati za iTunes za kule nchini Kenya imeshikiliwa na Christina Pell na ngoma yake inakwenda kwa jina la A Thousand Years. Lakini pia nafasi ya tatu ikishikiliwa na Adele na chupa lake linalokwenda kwa jina la Hello. Lakini pia nafasi ya nne ikishikiliwa na John Legend na chupa lake linalokwenda kwa jina la All of Me. Lakini pia nafasi ya tano ikishikiliwa na Ed Sheeran na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Shape of You. Nafasi ya sita inashikiliwa na Ali Kiba na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Mwana. Bana, hii nafasi ya sita kwenye chati za iTunes za huko nchini Kenya, ngoma ya Mwana. Na baadhi unafahamu Mwana, nimekwambia ni ngoma ambayo iliachiwa takriban miaka 5 iliyopita, lakini ukitazama hapa imeingia kwenye top 10 ya ngoma ambazo zinafanya poa sana kwenye chati za iTunes za kule nchini Kenya. Lakini pia nafasi ya saba ikishikiliwa na Rihanna na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Diamond. Lakini pia nafasi ya nane ikishikiliwa na Wiz Khalifa na chupa lake linalokwenda kwa jina See You Again akiwa amemshirikisha Charlie Puth, au sio? Lakini pia nafasi ya tisa inashikiliwa na Rihanna na ngoma yake inayofahamika kwa jina la Work feat Drake akiwa amemshirikisha Drake. Lakini pia nafasi ya 10 ikishikiliwa na Alikiba na ngoma yake ya Aje. Lakini pia nafasi ya 11 katika chati hii imeshikiliwa na Wizkid na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Ojuelegba. Lakini pia nafasi namba 16 ikiwa imeshikiliwa na Harmonize na chupa lake inayokwenda kwa jina la Kwangwaru aliyomshirikisha mtu mzima Diamondplatnumz, au sio?
Bana, hii ndio list ambayo mimi nimeona nikusanue, na by the way malengo yangu ilikuwa ni kukusogezea top 10 ya ngoma ambazo zinafanya poa sana kwenye mtandao wa iTunes wa huko nchini Kenya, ambapo tunamwona mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania akiwa ameingia kwenye top 10, lakini pia akiwa ameingiza ngoma mbili. Speak about ngoma ya Mwana ambayo inashikilia nafasi ya 6, lakini pia kuna ngoma ya Aje ambayo kiukweli imeshika namba 10 kwenye chart za iTunes za huko nchini Kenya. Na baadhi hizi ngoma mbili za mtu mzima Alikiba, kama nilivyokuambia, ni ngoma za muda mrefu sana, lakini mpaka this time ninavyokuambia ngoma hizi bado zinafanya poa sana kupitia mtandao wa iTunes kule nchini Kenya. Cha kwanza unazungumzia vipi kuhusiana na maajabu ambayo yanaendelea kuwekwa na ngoma hizi mbili za mtu mzima Alikiba? Speak about ngoma ya Aje, lakini pia speak about ngoma ya Mwana, moja ngoma ambayo kiukweli ilimrudisha mtu mzima Ali Saleh Kiba kwenye piki nzuri, na mpaka this time unamuona mtu mzima Ali Saleh Kiba amesimama. Na by the way unafahamu hata mama yake na Ali Saleh Kiba kupitia interview ambazo amekuwa anahojiwa, amekuwa anaulizwa ni ngoma gani ambayo wewe unaikubali kutoka kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Mama yake na Kiba mwenyewe anadai kwamba ngoma anayoikubali sana kutoka kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba ni ngoma ya Mwana. Lakini pia wewe shabiki ambaye umekuwa ukimsupport mtu mzima Alikiba kwa namna moja au nyingine, naamini wewe pia una playlist yako ambayo unaikubali kutoka kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Unaweza kuniachia maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section ukidondosha ni ngoma gani ambayo wewe unaikubali kutoka kwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini pia sio ngoma tu hizi mbili, Mwana na Aje, kuna ngoma nyingi za mtu mzima Alikiba ambazo zinazidi kufanya poa sana kupitia chati za kuuzia mziki duniani. Speak about kama Boomplay, kuna chupa kama Dodo linaendelea kufanya maajabu mpaka this time, lakini pia kuna ngoma kama Sohot inazidi kufanya poa sana kupitia mtandao wa Boomplay, Audiomack na mitandao mingineyo. Lakini pia kuna ngoma kama Seduce Me, hii ni miongoni mwa ngoma ambayo kiukweli ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia ni chupa la kwanza kibongobongo kuweza kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 38. Ni rekodi ambayo iliwekwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba kabla msanii yoyote kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kuweza kuiandika, isipokuwa iliandikwa tu na King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Una mtazamo gani kuhusiana na maajabu ambayo yanaendelea kuwekwa na ngoma hizi za mtu mzima Alikiba? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.